Ya mzee Muriithi. Hamjambo?
Hatujambo. Yesu yuaja.
Anasemanga shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Hiyo ndio salamu yake. Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Anafaa kushindwa. Nilipotoka nyumbani nina familia kubwa sana. Mzee aliniambia nikifika hapa Ambassador niwaletee salamu zake. Mmezipokea? Anawapenda sana. Anaimbanga Ambassador, Ambassador. Akipewa nafasi ukweli atakuwa wenu. Na siku moja anaona atakuwa wenu. Sababu kama kuna kitu inakuanga kwa moyo wangu ni hii Ambassador. Anaimbanga Ambassador. Mkikosea Ambassador ndio mnajua mzee Muriithi. Alafu nina watoto kama 6 hivi. Nilipokuwa nikitoka, wao walikuwa wanaenda Central, ni vijana. Wanaenda Central, wakaniambia nikifika hapa niwasalimie. Mmepokea salamu? Na nina kashoshi. Shoshi, asalimie.
Happy day. Happy Sabbath.
Good. Sasa hivyo ndivyo nilivyo. Na wakaribisheni katika siku ya leo, tujumuike pamoja kwa maandiko matakatifu. Siku ya leo tuna mahubiri ambao Roho wa Mungu ameona ni vyema yafike katika eneo hili, katika kanisa la Ambassador. Na hawa watu unaona wamekaa, ndio mbingu ilikusudia wasikie neno kutoka kwa Mama Mugeni, si ni sawa? Ambalo Roho wa Mungu amenituma nalo. Kwa hivyo nina imani hatutakuwa na usingizi, si ni sawa? Tuombeni kwa ajili ya mahubiri. Baba na Mungu ishiye juu mbinguni, ni nafasi nyingine tumekuja mbele zako kunena na wana wako, ambapo tangia misingi ya dunia ilipowekwa ulikusudia siku ya leo, tarehe ya leo, sabato ya leo nitasimama mbele ya wana wako, wana Ambassador, ninene kuhusu neno lako. Yale umenituma kwayo ni yanene, yapate kuwa na faida ndani ya mioyo ya wana wako, na hata mimi yanifaidi kwa ajili ya ufalme wako ujapo mara ya pili. Kuwa pamoja nasi siku ya leo, tuondolee roho wa usingizi, ondolea watoto kelele hapa na pale, wape utulivu ili tuweze kufaidika kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi yetu naomba na kuamini.
Amina.
Somo letu la leo, kwanza nitaanza na wimbo ambao tumeimba. Wimbo ambao tumeimba nimesikia wa Sawa. Hiyo ndio kibarua siwezani. Lakini nitajitahidi. Sawa. Hamjamboni tena.
Hatujambo.
Kwanza nitaanza na wimbo ambao tumeimba. Ni wimbo ambao una ujumbe tena sana. Hapo Yesu atakapoita mataifa mbele zake, utasimamaje kwenye hukumu siku kuu hiyo ya kiyama itakapokuja? Ningeomba saa 8 tujifundishe huo wimbo ili tutakapoimba tena. Unajua zile nyimbo za kitambo, zile za enzi, zilikuanga nyimbo zilikuwa na mafundisho, lakini tumeelekea kwa tunyimbo tule nyepesi nyepesi ambazo hazina, lakini tunafaa tufundishwe. Mwalimu Mwereni tutashirikiana saa 8 tujifundishe hiyo wimbo ili siku nyingine tuimbe vizuri, si ni sawa? Sababu ni wimbo ambao una mafundisho, si ni kweli? Inaposema hapo Yesu atakapoita mataifa mbele zake, utasimamaje siku ya nini? Ya hukumu, si ni sawa? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali nini? Makapi. Utasimamaje siku ile ya nini? Ya hukumu. Ningeomba Mungu wa mbinguni akupe nguvu ya kuweza kusimama siku ya nini? Ya hukumu, siku ya kiyama. Tumesomewa somo la Mathayo 13.
Mstari wa 47 mpaka 50, ambao mahubiri yangu siku ya leo kichwa chake ni the net. The net ama gospel ama injili.
Ama Injili.
Net ni zile, ni kama ile wanafunzi wa Mungu wa Yesu walienda kufanya
Kuvua samaki. Ni kuvua samaki.
kuvua samaki. Waliporusha kwa maji, sasa hiyo ndio inaitwa nini?
Net.
Net. Inamaanisha hiyo net. Net inafananishwaje na gospel ama injili? Hizo ni vitu mbili zinaendeshana sambamba. Sababu wakati neti mwingi una interact mhubiri. Neti ikirushwa kwa bahari ili iweze kutega samaki, inakusanyanga everything. Si ni kweli? Inaporushwa hivi hakuna mahali inabagua, si ni kweli? Haiwezi ikabagua. Inaenda inachukua nyoka, inachukua zile tunaita ikoromonde na kimeru, inachukua everything ambayo itaingia kwa ile nini? Kwa ile neti. Nataka kuwapea ili muone ni vipi neti inafananishwa na injili. Sasa neti itakaporushwa pale, ikirushwa pale inaokota everything. Lakini wavuvi watakapoitoa pale ndani waiweke nje. Sasa mvuvi ndiye ataenda pale atoe ile kitu alikuwa anahitaji. Kama kuna nyoka ataacha nyoka pale, si ni kweli? Kama kuna hiyo mascorpion nini nini ataiacha wapi? Pale pale. Hivyo ndivyo ilivyo na injili. Wakati tunapoenda kupeleka injili, ambayo dhimu yetu miaka hii mitano tunayo ni I will go, si ni kweli? Tumeambiwa I will go. Na hata najua sisi kama kanisa la Ambassador tunatamania kuwa na crusade hivi karibuni, si ni kweli? Ambayo ni lengo letu watu wa Mungu. Injili, tunapoipeleka injili mahali pale, unaenda unahubiria watu. Roho wa Mungu anaenda kwa watu wake, aliye mlevi, aliye kahaba, aliye yaani wa tabia zote, atawaleta siku ile ya mwito, watajitoa. Watakapokuja katika zizi la Bwana, sisi ni kuwachunga, sisi si kuwaondoa. Si ni sawa? Sababu sisi hatuna nguvu ya kumwambia ndugu Njoroge, we ni mwenye dhambi sana, toka katika hili kanisa, ni lako. Hauna nguvu ya kumwambia mtu yeyote toka kwa nini? Kwa kanisa. Bali kuna mmoja ambaye atakuja kubagua kondoo na mbuzi. Kondoo watakuwa katika mkono wa kulia, mbuzi nao watatengwa katika mkono wa kushoto. Yeye ndiye atakuja kuambia wewe hautakikani wapi. Sasa hapo ndio ina kolabo neti na nini na injili. Hizo vitu zinaona zinaendeshana. Mfano, kufua samaki. Kufua nini? Samaki. Huo ndio mfano wangu wa kwanza. Kufua samaki ni kama kuhubiri. Ni kama kufanya nini? Kuhubiri. Huwa tuna mahubiri na lengo letu, nimewaambia hii miaka 5 ni I will go. Utaendaje? Na umejipanga kuenda aje? Ndugu zangu na dada zangu, kama kuna kitu kikubwa tumeitiwa wakati huu sasa, wakati dunia imefika mahali imefika, na wakati hali imekuwa jinsi ilivyo, wakati unaona changamoto za hewa, yaani kubadilika kwa kila dakika na kila saa na kila saa, lengo letu kubwa ni kwenda kuwaambia watu habari ya Yesu, kwenda kuvua zile samaki ziko kule nje, Zile samaki hazijasikia Yesu. Yesu huyu wa Sabato. Yes, wengi wataona wa Sabato na uwadharau na uone ai. Sasa mimi imagine mtu hata umwambie akuja akae katika hili kanisa hapa, anaona ai, hapana, hapana, mimi sifai kukaa wapi? Kukaa pale. Lakini pale pale ndio Mungu amekuita ukae pale jinsi palivyo, akuandae roho yako, na siku ya kiyama aje akuchukue akupeleke mahali pazuri ambapo amekuandalia. Tutoke tuende tuambie watu, usijali ni nani, enda ambia gavana, Yesu anarudi. Siku ya kweli ya kuabudu ni Sabato ya kweli. Umwambie kama una uwezo wa kufanya nini, wa kumwambia, toa fedha zako, siende siambie watu ambao wamjui Yesu. Yesu anakuja hivi karibuni. Ndugu zangu, tusikae hapa hapa kukaa sisi wenyewe, hata tukisemezana, Yesu ametukabidhi huu kweli, si ni kweli? Tuna Biblia, tuna roho ya unabii, tumefunuliwa. Sisi ni matajiri wa neno la Mungu. Mbona tukae na huu utajiri wetu tuwe wanafiki, watu ambao tunakaa mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, hata hakuna mtu mmoja amefunuliwa tu atuambie tufanye crusade. Kama tuna lengo ambalo tunafaa kuwa nalo wakati huu, ndugu zangu, ni kuhubiria watu wa Mungu. Tuhubiri mpaka dunia itetemeke, mpaka eneo hili lote lione Yesu wa Sabato kweli anafaa. Na kama hatutakuwa na kuhubiri, ni vipi tutakuwa tofauti na walimwengu? Hatutakuwa tofauti. Crusade zinafanywa hapa na pale na watu wengine, nasi tunafaa kwenda hapa na pale tukiwaambia ukweli wa Mungu. Na Biblia inasema ukisikia watu wanasema ambalo halifai, na wewe unaenda unakanusha na maandiko matakatifu, unawaambia Mungu wa Sabato anafaa kufanya hivi na hivi na hivi, tukiwakosoa watu na kuwaelekeza katika njia ambayo Mungu ametupea, ambayo ni ya nuru ya ukweli. Ndugu zangu, tutoke tuhubiri. Tutakapoenda unatupa ndoano, tupa popote. Yesu ndiye atakusanya zote pamoja. Zile samaki zitakapokuja ataziweka pamoja, na siku moja hapa tutakuwa ni kubaguliwa kondoo na mbuzi. Na mbaguliaji ni nani? Ni Yesu, si sisi. Ndio na Biblia inasema chungeni wakati mnapokulana, msikulane mpaka kumalizana. Ndugu zangu, tuchunge sana. Kazi ambayo tumeitiwa sisi si ya kukulana, si ya kusengenya mzee Thuku, si ya kusengenya ndugu Kaime, hapana, si ya kusengenya mke wa Njoroge ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunasengenyana ndani ya kanisa, hatusalimiani ndani ya kanisa. Yaani ukiniona mimi unasikia hata kutapika ninaposimama hapa, ndugu zangu, ndani ya kanisa. Na ilihali pale nje wanahitaji kumuona Yesu wetu, wanahitaji kupelekewa injili ya pekee, na sisi ambao hatupendani tunafaa tupendane hapa ndani, tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi, ili tuweze kuenda kuambia wale wako nje Yesu anarudi hivi karibuni. Point 2, kuchaguliwa kwa samaki. Kuchaguliwa kwa nini? Unapoenda wakati ndoano inaporushwa kwa maji inabeba kila kitu. Nimetangulia kuambia hivyo, si ni kweli? Nimetangulia kuambia neti inarushwa tu hivi, inaokota everything, uchafu wote ambao unakuanga ndani ya nini? Ya maji. Hata zile mascales zinakuanga huko, zinaingianga tu kwa ile neti. Ndio unaona wale wavuvi wengi mtu Ambaye ameishi Mombasa, unapoenda ukitaka scales za aina yote, enda kwa mtu ambaye anaitangwa ni mvuvi, utapata wana scales za aina yote, sababu wao wanapoenda kutega samaki, zile scales zikinini ni important kwao. Watachukua samaki, wachukue scales. Kuna zile samaki sisi hatuwezi tukakula, lakini kuna zile watu wale wakule huwa wanakula. Kama ile inaitwa kamba nane. Kamba nane naichukia sana, inakaanga kama nyoka, ukweli. Inakaa kama nyoka kabisa. Na unajua inakuanga na mikia nane hivi, iko hivi, halafu ina kichwa hivi. Kuanzia hapa kuja hivi ni kichwa, huku ni mikia hiyo nane hivyo. Hivyo unasikia ikiitwa kamba nane, inakuanga na mikia nane. Huku ndio watu wanaitanga. Kuna vile nasikianga wakiita, ni vile sikumbuki. Sasa wale huwa wanaikula sana. Ikiwekwa kwa mafuta inalipukanga kama risasi. Ukweli. Ikiwekwa kwa mafuta kama huko awea inalipuka. Hiyo mafuta inaweza kukuchoma, ni nyoka yenyewe, lakini wale wanakula. Unaona hata hiyo kikoromondo nimewaambia, kuna kabila kule wanakula hizi miji Kenya, wanakulanga vitu vya ajabu. Kama umeishi na wao ungejua wanakula vitu vya ajabu. Sasa wao kuna zile mimi nikipelekwa pale nitachagua, si ni kweli? Kama hiyo kamba nane siwezi nikaikaribia, si ni kweli? Na kuna zingine siwezi nikakaribia, lakini nitachukua samaki ambayo ninajua watu wetu wanakula. Sasa hiyo ndio kuchaguliwa kwa samaki. Utakapoweka ile net ndani ya maji, ikitoa hizo vitu zote, kuna mwenye kuchagua. Hivyo ndivyo hata utakapopeleka injili, ukileta mlevi ama ulete mwasherati na uone bado hajabadilika, bado hajaacha kulewa, bado hajaacha mambo mengine, wewe si wa kumhukumu. Wewe ni nani? Sisi tuko sawa zote mbele ya macho ya Mungu. Hakuna mwema hata mmoja, hakuna mtakatifu hata mmoja. Walio watakatifu walichukuliwa akapaa kwenda nini? Mbinguni. Tulilo nalo sisi ni kujikaza, kuacha dhambi. Sasa hapa si pa kuambiana, unajua wewe hukuacha ile dhambi ilifanya utoke huko, kumbe unajifanyanga, kumbe unafanya mpaka unaona tunamaliza watu wapi? Tumeenda tukavua samaki, Mungu akatujalia tukapata samaki hata 20. Ifikapo mwisho wa mwaka huu, sababu ya unafiki wetu, unafiki nitauita unafiki wetu, tumewatoa wote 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 wote, itabaki hata hakuna mwenye ambaye tulihubiria ako katika nini kanisa. Kwa nini? Sababu sisi si wachungaji wema. Sisi tumefanya kazi ambayo ni ya Yesu, ya kuchagua samaki, si ni sawa? Ambapo tungemwachia Yesu akuje siku ambayo atarudi, yeye ndiye atajua dhambi zako za siri ambazo umeishi kufanya. Kama umeishi na sigara ya nyota ambayo umeishi kufanya na ukiwa kiongozi kanisani, siku ya kiyama Yesu ndiye atajua. Kama umeishi kuwa mwasherati na we ni kiongozi kanisani, siku ya kiyama Yesu ndiye atajua. Nikikuuliza hata ukisema mimi Mama Mugendi ni mwasherati, ukiuliza nafanyianga wapi, utakuwa na evidence? Hautakuwa na evidence. Ukisema fulani ni mlevi, ulimuona wapi na uendangi mpa? Ulimuona wewe ni Mkristo tosha, uendangi mpa, ulimuona wapi? That means mlikuwa mnalewa na yeye, ndio ukajua yeye ni mlevi. Utakaposema fulani ni mwizi, wewe ni nani? Ama mnaendanga kuiba? Waizi wanaendanga usiku, kumbe wewe na wewe unashikanga bunduki usiku, mnaenda kuiba na yeye, ndio inapewa. Unajua, anayechunguza mioyo yetu ni mmoja peke yake, na anayejua siri zetu ni mmoja peke yake ambaye ni Yesu.
Naye siku ya kuja kubagua haijafika, ya kuchagua samaki na ikoromonde na kamba nane aeke huko atupe, alete samaki ambayo ni ya kweli, ambayo itaenda mbinguni.
Amen.
Yeye ndiye tunangojea, si sisi. Hatuchagui sisi, kuchagua ni kwa Yesu peke yake. Point 3. Net. Net ni kama mfano wa ngano na nini na magugu. Wewe ni kama mfano wa nini? Ngano na magugu, si ni sawa? Ngano na nini na magugu, wakati zinapokuwa pamoja, kama ngano haijabadilika izae, si rahisi kugundua gugu ni gani, sababu katika ile ngano, kama hujawahi lima ngano, mimi ni mkulima wa ngano. Katika ile ngano kuna gugu lina mianga linafanana na ngano. Ukweli si ukweli? Kuna gugu lina mianga linafanana na ngano. Enda sasa saa ile zimemea, sababu wewe ni mkulima mwondari, unaenda kung'oa, utang'oa ngano yo uachwe bila kitu. Kwa hivyo ngano, mkulima anangojea wakati ngano imefika mahali, ngano huwa ipaliliwi. Ngano unaendanga na ndawa, unachoma magugu, sababu unapoenda kung'oa utang'oa ngano yo. Hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa la Mungu. Mungu ameita watu wote, walio wabaya, walio wazuri, sababu hakuna mzuri mbele za Mungu. Zote tu sawa mbele ya macho ya nani? Hakuna ambaye hakulipiwa gharama ya kuitwa katika ukombozi na Mungu. Zote tumelipiwa gharama the same. Awe ni president, awe ni governor, awe ni nani, gharama yetu ni moja ya kufiwa msalabani na Yesu na damu ya pekee ambayo Yesu aliitoa, akaitoa ya pekee, mwana wa pekee akafa kwa ajili ya dhambi za nani? Zetu. Hiyo ndio gharama tumelipiwa. Kwa hivyo ambaye atakuja kuchagua ngano na magugu ni Mungu, Mungu wa pekee. Yesu atakapokuja, yeye ndiye atajua. Mama Mugendi, wewe umeishi kuambia watu sijui nitakuja kuchagua ngano na magugu, lakini wewe unfortunately, wewe ulikuwa magugu, weenda katika ziwa la nini?
Magugu.
La moto. Aambie Mrs. Njoroge, wewe vyema, mtumwa mwema, umekuwa mwaminifu, umefanya kazi kwa uaminifu, ingia katika raha ya nini? Ya milele. Bwana, tusiachie Yesu aje afanye hilo tendo la pekee, tendo la amani, tendo ambalo litaridhisha mioyo ya watu wa Mungu. Wakati Mungu atakwambia vyema, mtumwa mwema, ingia katika raha ya milele, utakuwa na furaha ya ajabu. Japokuwa umepitia changamoto nyingi katika dunia hii, lakini utakapoambiwa vyema, mtumwa mwema, ingia katika raha ya pekee, utakuwa na furaha na amani ya pekee kukaa katika kiti cha enzi cha Mungu wetu alichotuandalia. Tuacheni kutenga gugu na ngano, ili hali mwenye kutenga bado nafasi haijafanya nini? Haijafika. Ikifika atakuja na yeye ndiye anajua walio wakamilifu mbele yake. Unaweza kuwa kwa macho ya mwanadamu unaniangalia, unaona huyo na vile anavunjanga Sabato, huyo na vile nilimuona akifanya huyo. Lakini wacha nikwambie ndugu zangu, kuna siri moja ambayo Mungu hakuweka wanadamu mjue katika wanadamu wengine. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, hajawahi jua siri ya siku ile ulimalizana na Yesu na ukamwambia Yesu, yale yote nimeishi kutenda katika dunia hii, nisamee, na saa hii nimekuwa wako milele na milele. Wewe utaishi kuniona Mama Mugendi ambaye aliishi kuvunja Sabato. Utaishi kuniona Mama Mugendi ambaye labda ameishi kuwa tabia zingine, lakini huo hujui siri ambayo nilikutana na Yesu wangu na tukarekebishana na nikakuwa kiumbe kipya mbele ya Yesu. Tuache kuchagua ngano na magugu. Tuache kuchagua samaki katika neti, ili hali tuwalete wote, hata aje mtu aina gani, tumuonyeshe upendo, tumweke katika ule upendo wa Yesu, upendo wa agape, upendo ambao hauchoki, upendo ambao hauna malaumu, upendo ambao hauna mawaa, upendo ambao ni 100% upendo wa kutoka kwa Mungu. Hata aje akiwa aina gani, tumuonyeshe upendo. Yesu na yeye wa kubadilisha, atambadilisha kweli kama ni wa kubadilika. Kama si wa kubadilika, wacha akuwe pamoja nasi. Hata Judasi aliishi na Yesu. Ukweli si kweli? Aliishi akiwa mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Lakini ndani ya moyo wake hakuwa anampenda Yesu kabisa. Si ni kweli? Ndio ilifika akamuuza Yesu. Kama alikuwa anampenda, huwezi ukauza rafiki yako. Huwezi. Na huwezi ukauza rafiki yako ambaye mmetembea na yeye. Imagine, for example, siku ya mateso ifike. Imagine mimi sababu ni Judasi, niende nisaliti wenzangu, niseme mnajua tule tusabato tunajifanyanga tumejificha mahali fulani. Kwa hivyo tuna majudasi ndani ya kanisa la Mungu, lakini hatuna nguvu ya kuambia wewe ni Judasi, toka kanisa la Mungu. Wewe ni aina hii, toka kanisa la nani? La Mungu. Mungu ndiye ana uwezo wa kuja kubagua hao watu. Kwa hivyo ndugu zangu, aje mlevi, aje mwasherati, aje aina gani, letu ni kumuonyesha upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo wa kweli. Point 4, na ni point yangu ya mwisho. Nitakapokuwa nikiwaambia point 4, ningeomba mtu anisomee kitabu cha Ezekiel 33 verse 11. Anisomee na Kiswahili.
Ezekiel 33
Verse 11.
Fungu la 11 lasema, mwambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli?
Amen. Mungu apendezwi na kifo cha mwenye dhambi, bali anaomba tugairi, tutubu, ili wakati atakaporudi apate watu wakamilifu. Pointi yangu ya hili inasema Mungu anataka kila mtu awe safi. Mungu anataka kila mtu awe nini? Safi. No matter it takes what. Sawa? Hata itachukua maisha yako yote uwe msafi mbele ya Mungu. Mungu, tuna nafasi ya kumfuata Mungu na tuna wakati wa kuwa kamilifu mbele ya macho ya nani? Ya Mungu. Hata kama ni kazi, Mungu ana uwezo wa kukugeuzia kile ambacho kimeishi kuwa kisigiti mbele yako na kiwe laini na iwe baraka mbele yako. Hata kama ni nani ameishi kuwa wa kukuzuia katika ufalme wa Mungu, Mungu ana nguvu, bora tu kwa imani. Imani nini? Imani. Omba kwa imani lolote umuombalo, naye atafanya nini? Atakutimizia. Hata kama ni kazi imekufunga, hata kama ni kitu gani ambacho kimekufunga na upendo huu wa Yesu, Usije ukamwona Yesu arudipo mara ya pili, usije ukaambiwe ingia rahani ya milele. Vyema mtumwa mwema uliyekuwa mkamilifu, ingia ule pamoja nami na ukae pamoja nami. Nani asiyependa kukaa katika meza ya kioo? Kuna mtu? Nani asiyependa kukanyanga njia za dhahabu? Ushawahi ona dhahabu hata na macho? Hujawahi. Lakini njia zake zitakuwa lulu na dhahabu safi. Tutakalia meza ya kioo ambayo nikiwa hapa mwenzangu akiwa kule ananiona na ananitambua mimi ni mama Mgeni. Mbona tusijikaze ndugu zangu? Mbona tusitake kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu? Tuache kubagua samaki. Siku ya kubagua, mwenye kubagua ikifika atakuja kufanya nini? Kubagua. Letu ni kumtumainia zote na kupendana na kutiana nguvu katika safari hii ya mbinguni, sababu ni safari ngumu ambayo inahitaji moyo. Lakini ukisema na mwili huu, mwili ambao ninao, ndugu zangu, sitaiweza. Lakini nikimkaribisha Yesu, nimwambie Yesu, nishike mkono, mimi sina nguvu, lakini wewe utakaponitangulia nitakuwa na nguvu na nitashinda majaribu haya ya shetani. Ndugu zangu, katika safari ya mbinguni, ningewaalika tumwalike Yesu sote na atushike mkono katika safari ya mbinguni, ili tuweze kutembea pamoja na yeye. Lolote uonalo ni nzito, atakurahisishia na atakupa njia na utashinda yote. Na katika hii safari utakuwa mmoja wa kuambiwa na Yesu, vyema mtumwa mwema, ingia katika raha ya milele. Ni nani pamoja nami angependa kuambiwa siku ya mwisho, vyema mtumwa mwema, ingia katika raha ya milele? Asimame tuweze kuomba pamoja. Nashukuru. Safari ya mbinguni inahitaji kujinyima, inahitaji moyo, inahitaji kuomba nguvu za Roho wa Mungu ili tuweze kuikamilisha na ili tuweze kuingia katika raha ya milele. Usikae hapa lakini mwishowe uje uambiwe toka hapa sikujui, bali ng'ang'ania thawabu ya uzima wa milele. Na tuombe. Baba na Mungu ishiye juu mbinguni, jina lako tunalihimidi na kulisifu, sababu wewe ni mweza yote, wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni nguvu yetu, wewe ni uweza wetu, wewe ni roho yetu. Utatulinda, utatuhifadhi, utatutunza, utatushika mkono wetu mahali ambapo tunalemewa, mahali ambapo shetani anatukoroga hapa na pale, ili tusiweze kuwa na ushirikiano, ili safari hii iwe ngumu, tushike mkono, sababu sisi letu tumekubali, tushike mkono, tuelekeze katika njia ya imani, tuelekeze katika njia inayostahili. Changamoto za dunia hii, tupe nguvu ya kushinda yote ambayo shetani anatuletea ambayo hayafai. Jehova, tuondolee, tupe nguvu kuanzia sasa na kuendelea, ili ujapo mara ya pili utuambie vyema, watumwa wema, ingieni katika raha ambayo niliwaandalia milele na milele. Katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi yetu naomba na kuamini.
Amen.